Majina anaitwa Rashidi Shangazi, ni mshabiki na ni mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi ninayo furaha sana kama ambavyo wanachama wengine na washabiki wa Simba nchi nzima wanafurahi kwa kutoa kombe la ligi ya mwaka huu. Niseme hii ni fursa nzuri kwa maana ya sisi Simba ndio wawakilishi halisi wa kimataifa katika taifa hili. Mara nyingi utaona kwamba Simba inapokuwa nje ya nchi, inapocheza mechi za kimataifa, inafanya vizuri zaidi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri wa kuhakikisha kwamba sasa tunaitangaza soka letu kimataifa, na niamini kwamba hata vipaji vingi ambavyo vinapatikana ndani ya Simba sasa vitapata nafasi na fursa ya kuuzwa katika klabu za mbalimbali nje ya nchi.
Mimi jina langu naitwa Musa Mbaruki, ni mpenzi na mshabiki wa timu ya Simba. Na kwa nini napenda Simba? Ukiangalia katika historia, katika vilabu vyetu vya Tanzania, angalau Simba walifika mbali kidogo, wametufikisha katika fainali, lakini hata inapokwenda nje ya nchi sio sawa sawa na wenzetu klabu ya Yanga, kila wakienda huko kukutana na nchi za Kiarabu wasikia Yanga yapigwa arba, Yanga wapoteana airport, Yanga warudi makundi makundi. Lakini angalau Simba inapokuwa inachukua nafasi ya ubingwa ikienda katika maidani za kimataifa wanafanya vizuri. Na mimi nawaambia washabiki na wapenzi wa Simba na hata viongozi wa Simba kwamba hizi ni klabu kubwa Tanzania, lazima pawe na tofauti kati ya Simba na Yanga. Simba kwanza waweke malengo ya kulikamata ile kombe kwa miaka 5 mfululizo, na mimi najua hilo linawezekana, lakini pia wawe na malengo ya mbali, wawe na vision kwamba lengo sasa hivi ni kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Sio iwe tuwe washiriki, tuwe washindani, kwa sababu Simba ni klabu bora katika Tanzania na ushahidi upo. Hadi tumechukua ubingwa hatujafungwa hata mechi moja. Sasa huu ni ushahidi. Lakini jana Yanga wamepoteza mechi na wanapofungwa maswali hoja wanasukumiza kwa kocha msaidizi Nsajigwa. Mimi nasema Nsajigwa sio mchezaji, Nsajigwa ni mwalimu. Kwa hiyo Simba imara, na kama anavyosema Haji Manara, this is Simba, na ni kweli hii ni Simba. Asante.
Mimi ni Norman Adamson Sigala King, mbunge wa Makete. La kwanza, tupokea kwa furaha sana ushindi wa Simba, lakini Simba kama ilivyo siku zote, kama ilivyo ada, ni timu ya mipango, ni timu ambayo inajua jinsi ya usajili. Huwezi kusikia fujo kwetu, na toka ianze ilionyesha wazi kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Ushindi huu na ubingwa huu hatujaupata kubahatisha. So big up Simba na hongera sana viongozi wa Simba, muendelee hivyo hivyo.
Mimi naitwa Charles Mwijage, ni mshabiki wa timu ya Homeboyz kule kijijini kwetu nikozaliwa Ilogero, lakini ni mshabiki wa Simba Sports Club na Manchester United ya Uingereza. Tumepata ubingwa kabla ya ligi kuisha. Kwa hiyo baada ya sisi au wengine waliobaki watakuwa wanacheza friendly mechi wakati sisi kule tukisherekea. Kwa hiyo tumekuja kufanya kazi sasa, kuonyesha namna ya kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki na naibu waziri wa madini. Vile vile mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Simiyu. Nina furaha kubwa sana kwa Simba Sports Club kuchukua ubingwa wa Vodacom Premier League, na wamechukua ubingwa ambao kwa kweli kwa miaka 4 tulikuwa hatujapata ubingwa huu. Kwa hiyo nipende kusema kwamba hongera sana Simba Sports Club, wamefanya vizuri mwaka huu, timu ni nzuri, wamecheza vizuri sana katika ligi ya msimu huu, na vile vile wameweza kupata ubingwa hata kabla ya mechi kuisha zote za ligi ya Vodacom Premier League. Ni matumaini yangu kwamba watafanya vizuri kuanzia sasa, hata pamoja na mashindano ya kimataifa watafanya vizuri zaidi. Sisi Simba ni wa kimataifa, inajulikana taifa kubwa, huwezi kulinganisha na wale wengine wanaojiita wa kimataifa wakati wanabeba mizigo ya 4G. Hongera sana Simba Sports Club.
Kwa majina naitwa Aida Joseph Kenan, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chadema mkoa wa Rukwa. Ukweli ushindi wa Simba tumeupokea kwa mikono miwili na tuliutarajia, tuliutamani, tuliufikiria. Kwa hiyo umefika mahali sahihi na wakati sahihi, na tunawaambia watu wengine pamoja na wachezaji ambao ndio wenye timu wenyewe kwamba jambo hili tunawaombea sana liendelee, isiwe mwisho, lakini iwe mwanzo mzuri.